Sasa hivi. Akamwambia kaka, akampelekea zawadi, akanunua kanzu ya darzi dukani, akampelekea, akamwambia kaka, mimi nataka kufanya sunna. Kakake akamwambia mimi siko pamoja na wewe. Vipi? Kwa sababu mke wako anatuheshimu sana, siye sitaki mkere. Akaona hapa nishakosea, nishakwama. Akanyamaza kimya, akatoka. Siku ya tatu akapiga mbiu ya mgambo, akawaita dada zake. Akawaita dada zake, akawapa zawadi wote, kila mmoja zawadi yake nzuri. Kumbe ana lake. Baada ya kumaliza, ikisha akaliangusha bomu. Ndugu dada zangu, mimi nataka kufanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mie nipate thawabu na nini nini. Haya maneno tunasema si wanaume mnayajua nyewe vizuri. Mradi akayapanga panga vizuri yale maneno. Wakamwacha mpaka akamaliza. Alipomaliza wakamwambia wote kwa pamoja, akamwambia sisi hatuko pamoja na wewe. Kwa nini? Na mimi nafanya sunna hii ibada kwa sababu mke wako anatuheshimu sana sie. Tukija kwako ana hiari kujinyima yeye akatupa sisi. Kwa hivyo la, hatutaki umkere. Na akaona pameharibika vile vile. Akafikiri, na huku kishapenda, unajua mtu ukipenda inapokuwa hatari. Sasa akaona hapana bwana, hawa si ndugu zangu, nitakwenda kwa mama mwenyewe steering. Akaenda kwa mama yake siku hiyo, akampelekea kanga nzuri na hivi na hivi, na maneno mazuri, akapanga uzuri. Alipokwenda, aliposema maneno hayo, mama yake yeye ndo alomzaa, lakini akamtukania mama yake. Mshanifahamu? Mshanifahamu? Yale maneno yalomtoka mama yake, akamwambia hivyo, wewe kadha wa kadha au mwana wa kadha wa kadha, kwa lugha yetu ya Kiswahili cha Kiunguja. Unataka kumkera mwanangu? Sasa wale watoto wake aliowazaa wa kike hawana hadhi mbele yake kuliko huyu aliyekuja mkwe. Sasa nikuulizeni, mdogo wangu kashinda hajashinda vita? Sawa sawa, eh? Lakini angekuwa yeye mkorofi, unataka kuoa, ukishaoa huko mradi ukija mimi hunikuti hapa, sijui na maneno yanasema wengi humo ndani, mnayejua nyie zaidi kuliko mie. Wengi wanaotokezea wake zao waume zao wakiongeza mke, yanayosema nyie mnayajua kuliko mie, lakini makubwa yakubwa na kujaa, labda niseme hivyo. Lakini ukifuata dini utaratibu wake, we utafanikiwa tu basi. Hakuna kitu kama kufuata dini. Dini itakuongoza vizuri sana, na unalolitaka inshallah litakuwa. Kwa hivyo hii hapa niachie hapo. Huu ni kwa mfano tu nimekumbuka ghafla, la sijakusudia kuzungumza, lakini muona tu tufahamu. Tukifuata utaratibu kila mmoja wakamweka pahala pake, basi utafanikiwa tu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, sura ya 17, sura Bani Israili, amesema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu anasema yeye Mola wetu kapanga, yeye ndo kajalia pawe na kitu ndoa, watu wazae, wawe na watoto, wawe na nini, tuwe wengi. Lakini anasema akhadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kwanza kabla ya kuwataja wazee au na watu wengine, akasema kwanza nataka uniabudu mie tu peke yangu, usimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili hapo hapo akasema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wako. Baada ya kutaja Mwenyezi Mungu hajataja watu wengine wote, akarudi kwa wazazi, wafanyie wema wazazi wako. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Yoyote katika nyinyi akisadifu akajaliwa akawawahi wazazi wake, ama mmoja wao au wote wawili wakiwa washakuwa vizee, Fala taqul lahuma uffin, hakuna ruhusa ya kumwambia hata ah mzazi wako, hata kumwambia ah, ruhusa hiyo haipo. Fala taqul lahuma uffin, yani hutakiwi kunyongeka kwa namna yoyote mbele ya mzazi wako, kwa lolote atakalokufanyia hutakiwi kunyongeka. Kile cheo chake, cheo hichi kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasema kinatokana na yale ambapo wazee wamepambana nayo wakati tangu wamekuzaa mpaka wanakulea, tangu uko tumboni mpaka mama anakuzaa, taabu yake wengi wenu mshazaa, kwa hivyo mnajua zaidi. Lakini hata baada ya kushakuzaa, shida wanaochukua wazazi na nini, mpaka mtoto na lazima akiwa mchanga aumwe sana na hivi. Kwa hivyo mpaka ukiwa mtu mzima, kazi walioifanya ni kubwa sana. Kazi walioifanya ni kubwa sana, wanastahili kushukuriwa hawa wazazi. Kwa hivyo hawa cheo chao wamepewa na Mwenyezi Mungu, wakikwambia chochote, hapana. Ni kimoja katika aya niliyokutangulia kuisoma. Ikiwa wanakwambia wafanya jambo la haramu, hapo ndio utakataa kufanya jambo la haramu. Lakini ukiacha hilo, mengine yoyote, hata kama unataka kusali sunna, mama yako akakuita, fulani njoo, basi unatakiwa uache kusali sunna umsikilize mama yako. Tupo katika Ramadhani hii tunafunga. Mtume sasa tumetaja tarawih kwa mfano, kaweka sala tarawih sawa, lakini una mzazi wako unamhudumia, anahitaji huduma zako. Sasa utasali tarawih au utamhudumia mzazi wako? Jibu, utamhudumia mzazi wako kweli kwa kusali tarawih ni zaidi kuliko kusali tarawih. Kufanya jambo lolote la sunna liko nyuma, mzazi yuko mbele, mzazi yuko mbele. Anataka yeye ndo atangulizwe, na hata kusema na hii ndo Kiswahili cha karibu karibu zaidi, akinjili kwa lugha nyingine. Lakini fala taqul lahuma uffin wala tanharuma, siweze kumkaripia mzazi wako. Na nadhani tumezoea wengi, tunasikia watu wanaokaripia wazazi wao ni wengi, kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu atusaidie. Naona, kwa sababu hawajui kile cheo cha mzazi, kile cheo cha mzazi hawakijui. Wiki iliyopita hapa nilitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema masahaba wakusanyike msikitini, naye akaja akapanda juu ya kigazi cha kwanza na cha pili na cha tatu. Nafikiri mnakumbuka kigazi cha kwanza, kigazi cha tatu, kigazi cha pili. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bauda man adraka abawaihi au ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna, ameangamia ole wake mwenye kudiriki wazazi wake wakiwa hai, halafu asistahili kutiwa peponi. Kwa hivyo unaweza ukauliza, mimi nimtumikie mama nitapata nini? Jibu, utapata pepo. Kwa hadithi ya hii. Hadithi hii ndio inatuambia Mwenyezi Mungu kapanga mwenyewe, utakapowahudumia wazazi wako vizuri, basi utapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika tunaweza tukamwita labda angekuwa sahaba, lakini hakuwahi kuwa sahaba, Sayyidina Uwaisul Qarni radhiallahu anhu. Huyu bwana alikuwa Yemen, akasilimu, lakini baada ya kusilimu Mtume yuko Madina, na kila aliyesilimu wakati wa uhai wa Mtume, hata kama yuko wapi, alifanya safari lazima aende akamwone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata sisi unaweza kuwa huo hayuko hai, humuoni kwa maana ya kumuona, lakini unakwenda kwa sababu ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bwana alikuwa na mzazi wake, yeye mwanamme, lakini ni mtoto mmoja peke yake na mzazi wake mmoja tu. Yule mzazi ni mwanamke, yeye ni mwanamme. Mzazi wake ni mtu mzima sana, hawezi kujisaidia. Kwa hivyo ikawa yeye ndi kazi yake kumfanyia huduma zote, ikiwa pamoja na kumkogesha, ikiwa anataka kusali, kumtawadhisha, na kutafuta chakula, kumpikia, kumlisha, kumlaza na yote alikuwa anayafanya yeye. Kwa hivyo akasilimu, lakini hakwenda kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kafariki. Lakini kabla ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha wasia, akawaambia masahaba zake wawili wakubwa, Saidina Abubakar radhiallahu anhu na Saidina Umar radhiallahu anhu. Hawa akawaambia, mimi nitakapokuwa sipo, mtafuteni mtu anaitwa nini, Uwaisul Qarni, mtafuteni huyo mtu, mwambieni akuombeeni dua. Yani unaambiwa na Mtume mtafute huyo mtu, huyo mtu yukoje? Wao ndio masahaba wakubwa baada ya Mtume, ni wao wanaotajwa. Hakuna kuliko Saidina Abubakar, Saidina Abubakar hakuna kuliko Saidina Umar. Lakini hapa huyo hapa bwana Mtume sasa anawaambia mtafuteni huyo mtu, mwambieni akuombeeni dua. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar akafanya kila jitihada, hajaweza kumpata. Akaondoka Saidina Abubakar, Saidina Umar akawa ndio Amiri al-Mu'minin, akawa ndio kiongozi wa Waislamu. Na yeye Saidina Umar ikawa sasa kila wakitokea watu kutoka Yemen anauliza, hapa kuna watu wa Yemen, anauliza kuna mtu anatoka Karni hapa? Ambia naam, yupo. Yupo Uwaisul Qarni. Naona. Kwa hivyo kila msafara ukija anauliza, mpaka msafara mmoja wapo alipokuja wakamwambia ndio, naam, tunaye huyo mtu. Akaambia yuko wapi? Yule mtu akapelekwa mbele yake. Saidina Umar na utukufu wake, yeye ndio Amiri al-Mu'minin, akapiga magoti pale akamwambia, nakuomba uniombee dua. Yule akastaajabu, wewe ndio Amiri al-Mu'minin, wewe nani Muislamu gani bora kuliko wewe? Wewe sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sifa zote za Saidina Umar akamtajia. Akaambia, la, sikwambii mie kwamba mie ndio mwenye hiyo hoja, la, hivi ndio alivyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanaambia nikutafute na nikwambie uniombee dua. Sababu yake ni nini? Sababu yake ni namna yeye alivyokaa na mama yake, kile cheo chake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatuonesha jinsi Mwenyezi Mungu anavyothamini sana tunapowatumikia wazazi wetu. Lakini hayo zaidi yanatuhusu sisi wanaume kuliko nyinyi wanawake. Ila itapokuwa sasa yuko mwanamke, naona katika mazingira kama hayo, wengine hana mume, ana wazazi, basi sasa yeye ndo atafanya kazi ile ile ya kuwahudumia wazazi wake. Nafikiri tunafahamiana hapo. Lakini ikiwa mtu una mume, basi mume wako ndo anakuja kwanza, halafu ndio mama yako. Hadithi iliyosema hapa mwanzo, man ahaqu nasi bihusni sahabati, nani anastahili kuenziwa au kutunzwa au kutukuzwa zaidi na mie? Kamwambia ummaka, ni mama yako. Lakini ikiwa una mume, bora hili niliseme kabisa, isije kuwa nimepapita hapa mtu akaichukua pengine. Ukawa una mume, mume wako ndio mwanzo. Na ina maana nini? Ina maana kwenu nyie wanawake, mtu bora mtukufu kuliko wote kwako wewe ni mwanamume, ni mume wako. Na kwetu sisi wanaume, mtu bora mtukufu kuliko wote ni mwanamke, ni mama yako. Kwa hivyo utaona waliona vijana ngoma draw, huku mtukufu mwanamke kwa wanaume, huku mtukufu mwanamume kwa wanawake. Kwa hivyo si kwamba kama watu wengine nasema basi mnyie mmependelewa nyie, hakuna alopendelewa. Maneno kama hayo hayafai kutoka katika mdomo wa Muislamu, kama kwamba Mwenyezi Mungu kapendelea. Hapana, hivi alivyopanga Mwenyezi Mungu ndio, hakuna namna ilikuwa bora zaidi. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, huwezi kupata mpangilio mwingine mzuri kuliko huo. Nafikiri tunafahamiana.